Wala ana abidu ma abadtum. Hii ya pili sio kwamba inarudiwa ile ya kwanza. Ya kwanza imemkataa Mungu mwenyewe au miungu yenyewe. Hii ya pili inakataa method of worship, namna ya kuabudu, ibada. Wala ana abidu ma abadtum, wala mimi si mwenye kuabudu kwa mujibu wa mnavyoabudu nyinyi. Siabudu mimi kwa utaratibu wa ibada zenu. Miungu yenu siitambui na ibada zenu ninazikataa. Wala ana abidu ma abadtum, wala mimi si mwenye kuabudu munavyoabudu nyinyi. Takidu lima sabaka, ni kama kutilia mkazo kilichotangulia huko nyuma. Min albaraati min ibadati lahjari, ya muumini wa kweli kujitenga mbali na kuabudia mawe na vitu vya kutengeneza. Wa qat'a al-atmai al-kuffari, na kauli hii ya pili ni kuzikatisha tamaa fikra za makafiri, ni kuwakatisha tamaa kabisa, wanachofikiria wasitegemee kuwa kitatendeka. Kaannahu qala, kurudia rudia huku ni kama kwamba anasema la aabudu hadhihi al-awthana fil hali wala fil istiqbali, mimi masanamu yenu siabudu sasa, wala msinitegemee labda nitabadilisha fikra kwa muda ujao. Yani kuanzia sasa mpaka mwisho wa maisha yangu hichi kitu hakitofanyika. Watamauke kabisa. Fa ana la aabudu ma taabudunahu abadan ma ishtu, tambueni mimi sitoabudu mnavyoabudu nyinyi muda wote ambao nitakuwa niko hai hapa duniani. La aabudu asnamakum alana, siabudu masanamu yenu sasa hivi wakati tunaongea. Wala fima yastakbilu mina zamani, wala sitafanya hivyo kwa muda unaokuja huko mbele, kama maisha yangu bado yapo. Hichi kitu mwelewe, sitokifanya. Wala antum abiduna ma aabudu, na nyinyi vile vile, si kwa sasa wala kwa muda ujao. Hamwezi mkasema mfanye ibada kwa zamu, mara Mungu huyu mara miungu yenu. Hichi kitu mtakuwa mnadanganya, hamtofanya. Kama wafanyaji msilimu, mkubaliane na ukweli. Mkiukataa ukweli, hichi mnachopanga hakitekelezeki. Wala antum abiduna ma aabudu, yani walastum antum fil mustaqbali biabidina ilahi, hata ninyi pia kwa muda unaokuja huko mbele hamtakuwa ni wenye kumwabudu Mola wangu alhaqa, Mola wangu wa kweli, alladhi aabuduhu, Mola ambaye mimi ndiye ninayemwabudia. Wakati mnang'ang'ania itikadi yenu, hamuwezi kumwabudu ninayemwabudu mimi. Sasa kama haya mambo tunayojadili hayawezekani, na ndiyo uhalisia ulivyo, hayawezekani. Kwa hiyo cha kufanya hapa, lakum dinukum waliyadini, nyinyi endeleeni na dini yenu na mimi niacheni niendelee na dini yangu. Siwalazimishi wala siwashikii silaha, na nyinyi msinilazimishe, msifosi kitu ambacho nishakikataa. Lakum dinukum waliyadini, endeleeni nyinyi na dini yenu na mimi niacheni niendelee na dini yangu. Yani lakum shirkukum, nyinyi endeleeni na shirki yenu, ienzini shirki yenu, idumisheni shirki yenu. Walia tauhidi, na mimi niacheni na tauhidi yangu, ninamwabudu Mungu mmoja tu, Mola wangu aliyeumba. Wa hadha ghayatun fi tabarrui min ibadati lkufari. Maneno haya yamekuja kwa lugha ya kiwango cha juu kabisa cha kukataa mu'min kushiriki kwenye ibada wanazozifanya makafiri. Usiseme kuna baadhi ya vitu tunaweza tukafanya pamoja kwa kutengeneza ile amani, tuwakubalie baadhi ya mambo. Jambo ambalo huku limekataliwa, huna namna ya kulipamba wewe ukaliboresha, ukataka ridhaa kwa watu na ridhaa kwa Mola wako kwa pamoja. Yaani usigombane na watu wengine wajifanya mabingwa ya kutafuta peace. Hawa watu bwana wana nguvu, washari. Kwa hiyo ili kupunguza madhara Kwa kuleta amani tuwakubalie katika baadhi ya mambo. Ukiwakubalia kwenye baadhi ya mambo ndo ushawakubalia kwenye yote, na huku kwa Allah, kwa Mola wako ushakosa yote. Kwenye masala ya akida na ibada hakuna compromise. Huku halitakiwi, elewa halitakiwi, usije ukashiriki hilo jambo, usilifanye. Umeambiwa huku hilo jambo linatakiwa, ni muhimu, ogopa vitisho, usiogope vitisho vya watu, usifanye, ukifanya tutakushughulikia. Huku umeambiwa hilo ni muhimu, usiwache. Hiyo ndo dini inavyotaka. Ndio maana watu wakastahimili maudhi, wengine wakapoteza maisha yao siku za awali tu, wengine walikuwa na uwezo mzuri wa kiuchumi wakafilisiwa mali zao kwa sababu ya dini, kwa sababu ya dini. Kwa hiyo ilikuwa ni upeo wa juu, ghayatun fi tabarrui min ibadati lkufari, ni upeo wa juu wa kumtaka mumin kujitenga na kukaa mbali na ibada wanazofanya makafiri. Wataakidun, na hiyo ilikuwa ni lugha ya kutilia mkazo ala ibadati lwahidi lqahar, kwamba mumin yeyote anatakiwa kwa mujibu wa maisha yake anayoishi duniani awe yeye ni mtumishi wa kumwabudu Bwana mmoja ambaye ndiye mwenye kukitenza nguvu kila kitu, Allahu subhanahu wa ta'ala. Qala almufassiruna, wamesema wanawachuoni wa tafsiri, maana aljumlataini alulataini, maana ya sentensi mbili za mwanzo, aya mbili za mwanzo, qul ya ayuha alkafirun la a'budu ma ta'budun wala antum abiduna ma a'budu. Hii qul ya ayuha alkafiruna la a'budu ma ta'budun, hizo ndo jumlataini alulataini, ndo sentensi mbili za mwanzo. Wanawachuoni wa tafsiri wanasema maana yake alikhtilafu tamu fil maabudi. Hapa tunafunzwa kuna total difference kati ya wanaoabudiwa na hawa washirikina na anayeabudiwa na huyu mtume wa Allah ni tofauti kabisa, huwezi kuwachanganya pamoja, hawafanani. Fa ilahu lmushrikina, hicho kinachoitwa Mungu kwa washirikina, Mungu wa washirikina, al-authanu, ni sanaa ya mkono wa mwanadamu, vitu vya kutengenezwa. Miungu yao ni authan, ni vitu vya kutengenezwa, na waliotengeneza ni wanadamu. Watu huwa wanakwenda kununua hiyo sanaa, bwana nitengenezee Mungu, pengine atapeleka specification zake mwenyewe, awe hivi awe hivi awe hivi. Msanii anakaa kufanya kazi aliyotumwa. Sheikh kafa rais wetu hapa, tumewekewa mwingine mzee Kisiwandu yupo pale, mzee Karume, mfano huo maake nakupeni, mmewekewa. Lakini je, yule anawasha akazima pale alipo? Sasa waungu wao ni sanaa ya mkono wa mwanadamu, kakaa akatengeneza. Wa ilahu Muhammadin rahmanu, na Mungu wa Muhammadi ni mwingi wa rehema, anaye maintain hii dunia yote mbinguni na ardhini, na kwenye maeneo ambayo sisi hatujafika na hatuelewi, hata elimu nayo hatuna. Utawafananishaje hawa wewe uwaite waungu wote? Ni vitu viwili tofauti, havifanani. Wa maana aljumlataini alakhirataini, na maana ya hizi sentensi mbili za mwisho, wala ana abidu ma abadtum wala antum abiduna ma abudu. Hii ikhtilafu tamu, maana yake tunafunzwa tofauti iliyotimia fil ibada, kwenye lile zoezi lenyewe la ibada. Hizo za kwanza ni miungu, hii ya pili ni ibada. Ambia miungu yenyewe iko tofauti, huwezi kuifananisha. Hata mitindo ya ibada pia ni tofauti, wanavyoabudu wenye kumwabudu Mungu mmoja na wanavyoabudu wenye kuabudu hivyo vitu vyao vya kutengeneza, mitindo yao ya ibada ni tofauti kabisa, haifanani. Kaannahu qala, Kama kwamba kasema la, kama kwamba mtume kafundishwa aseme la, yani hapana, nakataa. Maabuduna wahidun, sisi anayeabudiwa nasi tunayemuabudia sisi ni mmoja tu, huyo huyo mmoja tu ndo tunamwabudu sisi. Wala, na pia sikubali, haiwezekani. Ibadatuna wahidun, ibada yetu sisi ni moja tu. Mfumo wetu wa ibada wa kumwabudu Mungu mmoja na mfumo wetu ni mmoja tu. Kwa hiyo havifanani na hicho mnachozungumza hapa. Tubadilishane kwa zamu, mara tufanye hivi, mara tufanye hivi. Hiyo ndo maana yake. Mpaka hapo imetimia kwa msaada wa Allah tafsiri ya Suratul Kafiruna. Labda nirejee tena mara moja tafsiri ya neno kwa neno. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul, sema ewe Mtume, ya ayyuhal kafirun, enyi makafiri, la a'budu ma ta'budun, siabudu mimi mnaowaabudia nyinyi, wala antum abiduna ma a'budu, na nyinyi hammuabudu ninayemwabudu mimi, wala ana abidu ma abadtum, wala mimi sitoabudu kwa mtindo wenu wa ibada, sitoabudu kamwe munavyoabudu nyie. Wala antum abiduna ma a'bud, wala nyinyi hamtoabudu ninavyoabudu mimi. Lakum dinukum waliyadin. Kwa hiyo hapa hakuna maridhiano, hakuna makubaliano. Nyinyi ishini kwa mujibu wa dini yenu, na mimi niacheni kama nilivyo, niishi kwa mujibu wa dini yangu. Nyinyi mnahubiriwa kila siku dini mseto, dini mseto. Dunia lazima iwe na dini moja tu, iwe na dini moja. Dini moja ndio ipo hiyo, mnaikataa. Dini moja ni hiyo, mnaikataa. Inna dina inda Allahi alislam. Dini sahihi inayokubaliwa mbele ya Allah ni Uislamu. Na mitume wote aliyowatuma Allah walikuwa ni Waislamu, na Qur'ani inathibitisha hivyo. Wote mpaka hao mitume wa Banu Israili, statement ya umoja wanasema wao ni Waislamu na wanaomba wafishwe Waislamu. Kama dini moja, dini moja ndo hiyo ya sahihi. Tena ufundi mwingine unaopita hapo na nyinyi mkaingia mwanjani mkakubaliana nao, mnakosea. Kwa Rahmani mtakuwa mnakosea. Qul ya ayyuhal kafiruna, waambie enyi makafiri, la a'budu ma ta'budun, siabudu mimi mnaowaabudia nyinyi, wala ana abidum ma abadtum. La a'budu ma ta'budun, siabudu mimi mnaowaabudia nyinyi, wala antum abiduna ma a'bud, wala nyinyi hamwabudu ninayemwabudu mimi, wala ana abidum ma abadtum, wala mimi sitaabudu kwa mtindo mnaoabudu nyinyi, wala antum abiduna ma a'bud, na nyinyi pia hamtoabudu kwa mtindo mnaoabudu mimi, kwa sababu hamuukubali. Kama haiwezekani basi tuachane kama tulivyo. Lakum dinukum waliyadini, nyinyi endeleeni kwa mujibu wa dini yenu na sisi tuacheni tuendelee kwa mujibu wa dini yetu. Iko final day, tutakuja kuona nani kapatia nani kakosea, ndo tunaenda huko. Wa ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.